Benki sasa ina umri wa takribani miaka 50, lakini ufanisi wake umekuwa ukipata changamoto nyingi na nyingi mno. Lengo kubwa la benki sio benki ya kibiashara, sio commercial bank. Ni benki ambayo ilianzisha ili kuweza kufinance miradi ya maendeleo ambayo ni medium term na long term investment. Na miradi hii ilikuwa na lengo tu moja ya kwenda kuchagiza ukuaji wa uchumi katika taifa letu. Badala yake hapa mambo yamepita mengi, na hadithi zinazosimuliwa ndani ya bunge leo ni hadithi za kusikitisha. Ni jambo la aibu sana kuona Benki ya Maendeleo imefikia hali iliyopo sasa. Nitawapa historia kidogo nini kinachoendelea pale. Mwaka 2000, nitaanzia tu hivi miaka mitatu hivi karibuni, kilichotokea ni nini? Mwaka 2019 benki ilikuwa na mtaji wa bilioni 242.8. Huu mtaji ukashuka kidogo ukafika bilioni, mwaka uliofuata bilioni 219.7. Baada ya hapo kufikia mwaka 2020 wanapofunga hesabu zao, benki mtaji ukashuka toka bilioni 219 mpaka ikafika bilioni 24, sawa na kushuka kwa mtaji kwa asilimia 89. Maana yake ni nini? Hatujui hesabu zitakazofungwa mwaka huu wa fedha ambazo mkaguzi amezikagua. Yawezekana bilioni 24 ikapigwa kwa kiasi kikubwa mpaka ikaenda kuwa negative core capital. Maana yake ni nini? Hapo benki hamna, biashara imeisha. Nini ninachotaka kusema? Sababu ya haya mambo yote kutokea ni nini? Sababu kubwa iliyosababisha matatizo haya, moja ni kutokujali na utoaji holela wa mikopo. Mikopo chechefu imetolewa. Leo hii mwaka jana kwenye vitabu hivi vya TIB imeondolea bilioni 302.2, wameicharge off. Naposema kucharge off kiasi maana yake ni nini? Kama mna mkopo ambao uko kwenye loss category kwa kota 4 mfululizo, sheria ya Benki Kuu inakuhitaji mkopo uondoe kwenye vitabu, weka pembeni. Hii yote inaenda kumomonyoa mtaji, unaendelea kuisha. Na hadithi moja ambayo si nzuri sana tumepitia kama kamati, kuna wateja wawili katika portfolio ya mkopo wa Benki ya Maendeleo, wawili tu wana mkopo, mmoja ana bilioni 83, mwingine ana bilioni 104, jumla ya bilioni 187, watu wawili. Sasa benki iliyoanzisha kwenda kuchagiza uchumi, kusukuma uchumi wa miradi ya maendeleo, leo tunaongelea habari ya kwenda kuchukua mkopo badea kwa ajili ya kuja kuwekeza kwenye umwagiliaji, wakati hii jimbo nalalamika miradi ya bilioni 5, bilioni 6, bilioni 9, tunaona ni kama ni hela nyingi, wakati watu wawili wamechukua bilioni 87, wapo, biashara zao zipo, collateral zao zipo, na hawalipi na hawana mpango wa kulipa. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba baadaye tuki write off na hii tukiingiza kwenye vitabu vya benki tayari hadithi iliishia hapo. Sasa ninachoomba ni nini? Yameongelewa mambo mengi, uweke mtaji bilioni 118. Ndio utaweka, lakini 118 ukifika inapigwa, inaondoka. Sasa tumeona kama bilioni 219 ilishuka ikaja kuwa bilioni 24. Kwani hapo kwenye bilioni 219 na bilioni 24, bilioni 118 haimo humo? Ukiiweka ndio inaenda kutoa tiba. Leo hii benki hiyo kutokana na nature ya namna kodi zinavyochajiwa TRA, ukitoa mkopo wao una recognize kama unakuwa kama ni riba ambayo ni mapato ya riba utakayoyapata. Kule TRA wanachaji kodi. Leo hii kuna malimbikizo ya kodi ya bilioni 68.42 yanayodaiwa TIB na yanaendelea ku accumulate day to day mpaka sijui hapo tutafikisha hata bilioni 200. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, hili jambo naliongelea nikiwa na jicho la tofauti kabisa namna benki tunavyoipasivu. Juzi nashukuru Mheshimiwa Naibu Waziri, nilipata fursa ya kuhudhuria kwenye moja ya jambo kubwa lililokuwa linafanyika pale Morena la kutia saini juu ya mradi wa kwenda kuzalisha megawati 49.5 kwenye mradi wa Malagarasi kule Kigoma. Na nilifurahi sana kusikia habari njema kwamba ule mradi si tu kwamba tutapata umeme ndani na kuongeza kwenye gridi ya taifa, pia tutapata advantage hata muda mwingine kuuzia nchi jirani kama Burundi na kadhalika. Ile ndo development zenyewe itakuwa tu finance. Lakini nilichokuwa kikaniuliza maswali, mkopo ule tumechukua dola milioni 140 toka kule Benki ya Maendeleo ya Afrika. Sisi kama serikali ya Tanzania tumeweka dola milioni 4.4 Kwenye mradi ule. Nikawaza ETIB yetu si ndio ilikuwa kazi yake ya kufanya hivi? ETIB yetu si ndio financing ya miradi ilitakiwa iwe? Kwa hiyo hapa kunatakiwa kufanyike mambo yafuatayo. Ikafanyike due diligence. Due diligence ya uhakika, na serikali muhamishie akili na macho na nguvu zote kwenda kuinusuru hii benki. Kwenda kuchukua kwamba mradi kama alivyoahidi hapa Mheshimiwa Waziri wa Fedha haiendi kufunction chochote, itaenda itamezwa. Na TIB mmeiongezea majukumu mengi, amesema Mheshimiwa Aeshi. Ule mkopo wa shamba la Safi la hayati Mzee Mzindakaya, ule mkopo ulikuwa Benki Kuu, baadaye ukarudishwa uje usimamie na hii TIB development. Kwa sababu kuna michezo michezo, serikali kupitia Wizara ya Fedha wamekuambia watakupa bilioni 14. Kwa sababu wamezoea kuipigisha shoti serikali na kuingiza kwenye hasara, mnaenda kumpa mtu kwa bilioni 2. Tupo tunaangalia, na ninaomba waheshimiwa wabunge, jambo la Benki ya Maendeleo ya Taifa ni jambo very sensitive. Tuungane mkono wote, tulipigie kelele leo, kesho na kesho kutwa mpaka tuone reforms zinafanyika, na ndiyo itakuwa suluhu pekee ya kuisaidia benki ikasurvive. Otherwise hakuna tutakachokuwa tunafanya. Hakuna tutakachokuwa tunafanya. Na ninaona nikombe sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, umeongelea swala la VAT refund. Nashukuru kwa ufafanuzi wako, lakini kwa kesi tuliyo build kama kamati, VAT refund tunazozilalamikia ni kwa taasisi za serikali. Nimeongelea habari ya STAMIGOLD ambayo naamini taasisi ya serikali haiwezi kuforge receipt wala kufanya mambo haya. Pengine kwenye private wanafanya hivyo. STAMIGOLD ilianza mwaka wa kwanza ikadai VAT ya bilioni 4 hawakupewa. Mwaka wa pili bilioni 9, na sasa mwaka huu wana bilioni 12.3 wanadai serikalini VAT refund. Na ukiangalia net working capital, mtaji wake ule wa ile STAMIGOLD ambao ni State Mining Corporation, ni State Mining Company, inadai ina mtaji hasi negative core capital ya bilioni 11. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba hizi VAT refund ukizirudisha zinakuja ku offset hii negative 11, tunapata positive K capital inaanza kuoperate katika mtaji chanya. Na mara nyingine sasa ndio maana questions zinakuja, maswali yanakuja, je, hiyo kodi inayotamkwa na TRA ina usahihi? Kama kule kwao wana recognize hizo bilioni 12.3 hizi zinazotoka STAMIGOLD kama ni mapato, na huku tukija kwenye hesabu za STAMIGOLD tunakuta wanaicompute kama receivable, kwamba ni deni wanalodai. Ukweli uko wapi katika kureconcile hesabu hizi?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.